Yeah. Kwamba unasubiri upate hela ili uoe, wakati wa Mungu anasubiri uoe ndio akupe hela, au vipi? Hii ni Ghost Talk Vibe kwa udhamini wa Ghost Talk Vibe Barbershop inayopatikana Tanga Beach, opposite na hoteli ya Tanga Beach Resort, lakini pia kwa udhamini wa SS Codes, duka la mavazi ya kiume ambalo linapatikana hapo barabara ya 9 Tanga, au sio? Yeah. Leo niko na bosi wa Peacemakers TV na Peacemakers Studios. Mara nyingi sana amekaa nyuma ya kamera akamwambia njoo hapa una madhambi yako na wewe. Oe, ngoja Kenno.
Kama kawa, fresh sana mzee.
Kama kawa misha nini? Naona kizazi.
Ya ile ile, tunashukuru Mungu kwa kudra za Mungu, majambo anaenda na tunapumua.
Naam, naam. Nakubali, nakubali. Nakuelewa. Akili ni nywele au sio?
Ya, akili ni nywele bwana, nikasema sasa sio kwa sababu wewe bwana una upara kwamba unajua siku hizi imefanyiwa vice versa kwamba siku hizi watu wenye upara ndo wameonekana wana maarifa mengi sana.
Nakubali.
Kwa hata tukimwangalia kuna bwana mmoja anaitwa Guardiola, ni kocha pale wa Man City, kwa anaonekana na maarifa mengi sana.
Tatizo hapo. Guardiola. Nakubali.
Kwa kashawishi sasa hivi timu zote sasa hivi zaleta makocha yenye vipara.
Nakubali, nakubali. Yaani
Kwa heshima yenu pia.
ni mtu wa kwanza kuongelea positive pala yani. Make Msumbiji hapo so anatukandia hata hadi vichwa anakata pia waenda kupigia hela.
Kuna madini mengi sana.
Tatizo. Nakubali, nakubali, nakubali.
Yeah.
Tuombe Mungu mwanangu.
Yeah.
Sema design kama ungemtext dereva wako chuma limekaa silencer muda mrefu. Sinunui mimi mafuta lakini kuna namna ile unajua.
Yeah. Okay. Utanisaidia kuna ni kumtext hapo. Yeah. Na nimehofia simu zisiwe nyingi ndio maana yeah, nimeacha kule.
Sahihi. Yeah, nakubali. Nakubali. Kenno aka Peacemaker.
Yes.
First time naona picha zako kuna namna nilikuwa sijui kama kali au sio kali. Hii ni mimi naongea tokea moyoni. Unajua? Baadaye naona hizi picha kali hizi. Zile picha kama picha sasa, achana na picha mjongeo.
Yeah.
Hizi picha kali, hizi picha kali. Afu design kama watu hawajashtukia kwamba picha zako ni kali kiasi gani, kwa sababu ukija kuangalia kwenye wakati huu watu wengi sana wanataka wapige kama wewe. Nimeona hicho kitu, nimeona picha za washikaji kadhaa kwenye peji za wanasiasa sijui nini wa mazingira yanayotuzunguka.
Yeah.
Hata huko unaona sasa hivi yani ndio naanza kuona picha kama zako kwamba mchizi ulikuwa mbele ya muda afu watu hawajashtukia, nikiwemo mimi.
Sure.
Ingawa ile swala la kustea katika picha na kusema hivi ni kali au sio kali, bado tayari kwamba na unajua akili inahitajika akili kuitambua mwenye akili, sio?
Yes, sahihi.
Yes, sahihi. Yeah. Kenno, na jambo dogo
Ndio.
naomba tuongelee masuala ya kuna timu hapa katikati kwenye mambo ya ndoa kama ambavyo nimeongelea mwanzo. Mmoja anataka kuoa ila anasubiri apate, Mungu naye anasubiri aoe ndo ampe vyake. Kwa kuna hilo swala. Wapo ambao wanaamini kwenye maisha ya single na kukandia maisha ya ndoa, na wapo ambao wanaamini kwenye maisha ya ndoa na wanakandia maisha ya single. Wewe uko upande gani? Yaani unaamini kipi ni sawa? Yeah.
Sawa, shukrani. Yeah, of course mimi nipo kwenye upande wa kuamini kwenye ndoa,
Nakubali.
na inawezekana unashangaa kwamba inakuwaje unaamini kwenye ndoa alafu hadi dakika hii bado hujaingia kwenye ndoa, lakini ni mfuasi wa ndoa, naamini sana kwenye ndoa.
No, no.
Na kwa nini naamini kwenye ndoa? Kwa sababu kitu kikubwa ninachoamini, ndoa ni baraka,
Amen.
na ndio maana tunaenda kwenye nyumba za ibada kuweza kuzifunga. Kwa sisi, kwa imani yetu Christians, ni kwamba tunaenda kutafuta baraka, inaunganishwa.
No, no.
Na pia kama umeweza pia hata kufuatilia, hata wakati tupo nafungwa ile ndoa, kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa ni ya baraka ikiwemo.
Yes. No. No, no.
Sawa. Kwa hiyo naamini kwenye ndoa kwa sababu kwenye swala la kuoa, japo kwamba kila mtu ana maneno yake.
Yeah.
Mimi siwezi kuoa kwa sababu moja mbili tatu nini na nini, vitu kama hivyo.
No. No.
Lakini naamini hata mke mwenyewe anakuja na baraka zake.
Amen.
Kwa hiyo utakapoingia kwenye ndoa, hata maarifa pia yanaongezeka, akili inatanuka zaidi, unakuwa yani zaidi ya ulivyokuwepo mwanzo.
No, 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 no.
Na hii sitakuwa nimelijibu ile swali.
Umelijibu, lakini kuna swali ambalo linafuata hapo.
Karibu.
Nini ambacho kinakusubirisha hadi sasa hivi hujaoa ikiwa una hayo mawe yote, madini yote juu ya swala la ndoa?
Kinachonisubirisha ni kwa sababu kwa upande wangu ninachoamini ndoa ni mkataba,
Amen.
na wenyewe wanasema mke mwema anatoka kwa Bwana.
Yaani alishaolewa akaachika au nini?
Hapana, kwa imani yetu kwamba yani mke mwema kwamba anatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba analetwa na mpango wa Mungu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo bado nipo namsubiri, lakini
Aha.
ni kwamba sasa nakuja kwenye swali lako kulijibu rasmi.
Yeah.
Of course kinachonifanya hadi dakika hii mimi bado sijaweza kufunga ndoa, sababu kubwa ni kwamba kuna namna bado naweza najiandaa, kwa sababu naamini nitakapoweza kusema sasa nimlete mwenzangu nitakuwa naishi naye, ni kwamba tayari kuna majukumu ambayo sasa napaswa niendelee kuyavaa zaidi ya niliyokuwa nayo.
No, no. Mm.
Kwa hiyo pia sitaki niweze kukurupuka tu alafu mtoto wa mtu aje kuteseka. Lakini pia ipo misingi yangu ambayo naiandaa ya kiuchumi,
Mm. Mm.
kifikra, lakini pia na hadi kimwili.
Yes. Yeah.
Kwa kuna hivyo vitu nikishavisimamisha, naamini kwenye uchumi fedha hazijai, lakini kuna misingi ikikamilika at least kwa robo tatu, naamini wakati sahihi hauna hodi.
Mm. Ngoja. Hivi ule wakati ambao mnasubiri muda mwafaka wa kufunga ndoa kama ambavyo unafanya hivi, huwa mnapiga game au mnatumia sabuni?
Ya kuelewa.
Yaani mnakaje? Kwa sababu tumezoea mtu ambaye anasubiri kuoa huwa hashiriki kabisa. Nyewe mnafanyaje yani? Yaani wewe na mabachela wenzio mnafanyaje? Sisi ambao tumeoa tunajua tunafanyaje. Nyewe mnafanyaje?
Kwa sisi mabachela ni kwamba unajua haya ndio maisha bwana ya vijana, na mimi bado nipo kwenye ujana, lakini pia na ni rijali.
Naam. Yeah. Naam, naam.
Kwa hiyo wakati mwingine lazima mwili uchangamshe wakati unatafuta sasa njia sahihi.
Mm.
Kwa katika kuchangamsha mwili ni kwamba pamoja na kiimani na kuwa kwamba anasema umefanya uzinifu,
Mm, amri ya sita hiyo.
umeivunja hiyo.
Mm.
Lakini sasa kwa ulimwengu ambao tupo, kuna wakati lazima ili mwili tuweze kuchangamsha, lakini pia hata akili iweze kufanya kazi, kwa sababu unajua kimtaani kuna lugha moja nasema kichupa nacho kikijaa ni matatizo.
Lazima. Mm.
Sio, unaelewa? Yani unaweza ukajikuta pia upo sehemu uko na watu unaheshimiana nao, ghafla watu wanakuona unacheka.
Yeah. Naam, naam.
Kwa hiyo unachocheka watu hakielewi.
Kichwa.
Sio, nisoma.
Yes. Yeah.
Kwa sasa hiyo inakuwa ni shida.
Yeah.
Na ndo maana hapo ulipoweka hizo option mbili za kwamba tu watu wanapiga game ama sabuni.
Mm.
Kwenye hizo hatua za kuweza kuhusisha sabuni, hizo stage zimepitiwa na wanaume karibia wote, wachache sana ambao hawajapitia.
Mm. Oh, amen, amen. Kuna watu wanapiga hadi wakiwa na miaka 60.
Yes, lakini hiyo hatua imepitiwa na although kwamba ni hatari sana kiafya wanapodai.
Yeah. Nimeona katikati ya mistari yako ni kama vile umekiri kwamba unazini, yani ile amri ya sita unaivunja, yani unaidharau fulani, unaivunja huku unaiangalia.
Si dharau, si dharau, na ndio maana hata pia kuna wakati unaposhiriki kama ni ibada lazima mpate wasaa kutubu.
Mm. Yeah. Ah, okay. Kwa hao hii inaruhusiwa ile unatubu afu unaenda kuvunja tena.
Kutubu kwa makosa ni kwa kudhamiria, kwa sababu anakuambia pia ukiwa unafanya kosa kwa sababu ya kutegemea kuna msamaha ni tatizo nalo.
Ah, kweli kweli. Mm.
Sawa, hebu ngoja nikupumzishe.
Mm, mm,
Mahusiano yako ambayo it's obvious wewe lazima utakuwa na mahusiano, wewe sio mtu wa juu kwa juu kwasababu huna muda wa kutosha, muda mwingi uko location, simu zinakuwa nyingi sana, naonaga pale hadi ngoma 8 uko pale hewani bado uko ofisini na vitu kama hizo.
mm. Yes. Mm, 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 mm.
Mahusiano yako ambayo yamekaa muda mrefu zaidi yametumia muda gani?
Ni zaidi ya miaka 4. Mm.
Kwamba amezidi miezi 6.
Yeah, of course amezidi miezi 6.
Kwa hiyo inawezekana ni muda ukifika huyo ndo unamweka kati.
Inawezekana wakati sahihi ukifika kwamba bwana, yani mambo yasipoenda tofauti, Mungu akiamua kwamba bwana huyu huyu ndo nataka nikushike naye mkono, uende naye kanisani bwana, mkafunge ndoa, basi mimi ni nani bwana nikatae?
Kwa yeyote ambaye anatoka nawe mwamba, naona kama upepo ushakuangukia, ni kama ametoboa miaka 4.
Mm, mm, mm,
Sema wakati yeye ana behave kama husband, inabidi na wewe ubehave kama mke mtarajiwa, vinginevyo unapishana naye njiani. Raia watatamani kujua, mara chache sana unasikia bachelor ana admit kwamba yeye ni bachelor. Wengi waga wanajivika kofia sio zao. Wewe umekubali ni bachelor.
mm, mm,
Unahisi bachelor mwingine ambaye hayuko kwenye mahusiano ya muda mrefu kama wewe, akiwa anajiandaa kuingia kwenye ndoa, pengine anatakiwa aangalie mwanamke wa namna gani?
mm, mm.
It's okay, kila mtu na ladha yake, lakini anatakiwa kuangalia mwanamke wa namna gani?
Yes. Kama ulivyosema, unajua kila mtu anakuwa na misingi yake ama kila mtu anakuwa na vipaumbele vyake, unajua eh?
Yeah. No, no. No.
Na ni kubwa zaidi wacha, yani hakuna mtu ambaye atakwambia bwana, mimi simtaki mwanamke ambaye hana hofu ya Mungu, lakini karibia watu wote kipaumbele chake atakwambia cha kwanza lazima nimpate mwanamke ambaye mwenye hofu ya Mungu,
Yeah.
lakini upendo ni muhimu.
Upendo mwingi.
Na pia kitu kingine, yani isiyo nakuwa na mtu kwa sababu yani ninakuwa na huyu msichana like kwa sababu tu kwamba yani mimi nampenda,
Yeah.
au unakuwa na huyu msichana kwa sababu labda maybe nimemwonea huruma, vitu kama hivyo, au unakuwa na huyu msichana kwa sababu tu labda huyu mimi labda nimezaa naye. Naelewa, simaanishi kwamba tukatae watu wetu ambao tumeweza kutengeneza kwanza kutengeneza familia zetu, lakini kwa nini kwamba tunakupelekea kwamba wewe umng'ang'anie yule mtu?
Yeah. Yeah.
Je, hiyo sababu ikoje? Kwa lakini kikubwa, mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mwanamke mwenye upendo, lakini na mwanamke ambaye unahisi kwamba huyu nitafika naye katika safari yangu ya mafanikio, mwanamke anayejishughulisha, atakaoweza kuthamini kipato chako, lakini na ambaye atakuwa yuko tayari kuweza kutengeneza hata kipato chake.
Yeah. Kuna vitu viwili hapa katikati ya mistari yako.
Mm, mm,
Cha kwanza, nasikia siku hizi upendo na uaminifu ni vitu viwili tofauti.
mm,
Yani Peace inaweza ikawa amekupenda vizuri lakini sio mwaminifu.
mm.
Ni kweli?
Unajua upendo unashikilia vitu vingi, na kama ulivyoliongezea kwamba nakupenda vizuri, kwa mimi naamini kama mtu anakupenda kweli kakamilisha ile neno inayoleta maana ya upendo, naamini atakuwa mwaminifu kwako.
Yeah.
Lakini kama hakuna upendo, sidhani kama ataweza kuwa mwaminifu kwako. Ni kwamba hawezi kuwa na hofu na chochote kile.
No.
Sasa ndo hapo ina maana kukiwa hakuna uaminifu, ina maana ile neno ya upendo haijakamilika. Ndio ile kwamba mimi ninachompendea ni pesa,
Yeah.
unaelewa? Kwamba ina maana ule upendo umeshaona kabisa umegawanywa hapo.
Yeah.
Yeah.
Na kwenye umesema unahitaji mwanamke ambaye anajishughulisha.
Mm.
Nafikiri kati ya mwanamke kuajiriwa na kufanya biashara zake ambazo zimetoka kwenye misingi yako, kipi bora zaidi?
Mm. Mm. Bora ambao kimetoka katika misingi ya kipato changu ama biashara zangu.
kwa sababu kuna nguvu kubwa ambayo inatengenezeka hapo.
Naam.
Kipato pia kinaendelea kukua zaidi.
Yeah.
Lakini kuna maarifa mengi sana ambayo yanajengeka.
Kipi okay, huko nimekupata vizuri na wengi nimesikia wakijibu hivyo. Lakini kipi watu wanakwepa mwanamke kuajiriwa? Ikiwa kote ni kipato.
Yes, kote of course ni kipato. Na unajua katika huko kukwepa mwanamke mtu labda kuajiriwa, wakati mwingine unajua kuna zile akili ambazo I mean, watu wameweza kubeba mawazo ya watu wengi mitaani, au hususan kuna baadhi ya mifano ambayo imeshaweza kujitokeza, kwa hiyo watu ndio wameweza kuishi nayo.
Yeah.
Unajua kuna misemo mingi, kuna wengine ambao wanaamini kwamba mwanamke bwana akiwa na ajira yake, akiwa na kipato chake anachokitengeneza ambacho source yake sio wewe, anakuwa sijui ni mjeuri, anakuwa na kiburi. Lakini kwa upande mwingine mwisho wa siku ni maneno.
Yeah.
Lakini je, nini kinachompa kiburi? Unaelewa? Yaani nini kinachompelekea yeye kupata kiburi? Kwamba ajira ndio impe tu kiburi direct. Kwa hiyo kikubwa zaidi watu ni kuna baadhi ya vitu wameweza kuvikremisha na kupelekea kwamba wamehofia hivyo kwamba hatonisikiliza, atakuwa anataka awe na maamuzi yake mwenyewe binafsi, au kwamba anaweza pia ni rahisi kunitengenezea mazingira mengine ya kunichiti kulingana na platform ambayo atakuwa yuko nayo kule, muda wote naweza nisipate nafasi naye, hatotaka mimi nimweke nyumbani penginepo apike afanyaje.
Yeah.
Kwa unakuta ni vitu kama hivyo ambavyo vinatawala katika vichwa vya watu.
Ambao unahisi ni imani za ni imani sio dhidi ya ajira.
Of course. Yeah.
Ya, ingawa unanichanganya ikiwa mwenyewe hujataka ajiriwe, umetaka afanye biashara kutoka kwenye misingi yako na unasema ile ni imani sio.
Ni kwa sababu umetaka nijibu kitu kimoja.
Okay, yeah, sawa sawa.
Yes.
Kwa kuwa bado haujaoa lakini tayari uko kwenye mahusiano na muda mrefu. Natamani kujua kama unajua kuwa wapo ambao walioa, wapo ambao walikuwa wanafanya vizuri wakaoa wakashuka, wapo ambao walikuwa wanafanya vibaya wakaoa wakapanda. Hicho kitu unafahamu?
Yeah.
Unahisi ni nini kinasababisha hiyo?
Mambo ni mengi na kila mmoja alioshuka na sababu zake.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo vimeweza kupelekea ikawa hivyo, na hata ambaye amepanda kuna vitu vilivyopelekea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kujibu kuwa na jibu la direct kwamba kilichopelekea ni moja mbili tatu itakuwa ni uongo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vipo complicated hapo.
Yeah. Yeah. Yo, natamani tungeendelea kupiga mastori mengi mengi, sababu vitu ni vingi. Sema Peter naona ametukamia, amekuwa too serious kwenye kuonesha saa kila muda, unajua ile.
Yeah, of course.
Sema it's okay, it's okay. Yo, in Ghost Talk Vibe niko na namba moja aka Manyota la Peacemakers TV na Peacemakers Studio. Ushajua yeye kaongea jambo lake analolijua. Ya wa mwishoni tumeongelea nini?
Yeah.
Tulia unacheka. Tuongelea namba moja aka Manyota la Peacemakers TV na Peacemakers Studio ameweza kutoa mtazamo wake juu ya nini kinasababisha kupanda na kushuka baada ya kuoa au kuolewa, au sio? Kwamba unakuta mchezaji alikuwa na sakata boli vizuri ila na anaingiza maokoto ya kutosha, ila baada ya kuoa kiwango kinashuka, maokoto yanashuka. Yupo mwingine ambaye alikuwa anafanya vibaya, baada ya kuoa kiwango kinapanda, maokoto yanapanda. Kwa hiyo yeye katoa mtazamo wake. Nahitaji wewe utoe mtazamo wako pale kwenye comment section. Lakini acha nikuache na Kenno kwa ajili ya ushauri wa ndoa, kwa sababu yeye yuko kwenye mahusiano kama miaka 4 na kuendelea. Kenno, uwanja ni wa kwako.
Kikubwa mimi nachotaka kusema ni kwamba tusizikimbie ndoa, ndo baraka zetu zilipo, na tuwapende wapenzi wetu, lakini pia tukubali kupendwa. Kwa hiyo sina la zaidi, nikiwa nimeingia kwenye ndoa nitakuja tena kwa ajili ya kuweza kuwashauri ambavyo vinapatikana kwenye ndoa. Chao.